Umeiona ile video?
Yes.
Video umeiona eh?
Ndiyo.
Bonge moja la video.
Ukijikuta upo hai mpaka leo hii, licha ya vyote hivi huna sababu ya kuto kusema kwamba mimi ni yule anayesaidiwa na Baba. Sisi ni wale tunaosaidiwa Na Baba.
na Baba.
Sisi ni wale tunaosaidiwa na Mungu.
Na kimsingi habari ya kusaidiwa na Mungu au kusaidiwa na Baba, hakuna mwanadamu yeyote atakayeinuka na kusema yeye hasaidiwi na Mungu.
Ndio. Ah, kabisa.
Yani wewe ulivyo hapo ulipo na yote unayoyapitia, changamoto na kila adha, lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu.
Of course. Of course. Mungu.
Yes.
Hapo sasa kuna kitu ambacho kipo.
Ndio.
Kwanza inatakiwa tufahamu Mungu alishatusaidia.
Ndio.
Mungu alishakusaidia kwa kila kitu.
Ndio.
Naam.
Kila kitu Mungu alishakusaidia, alishakupa kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kinachoendelea sasa ni wewe sasa kuutumia ule msaada. Unautumiaje?
Unautumiaje?
Mungu alishakusaidia. Wewe sasa unautumiaje msaada?
Kabisa kabisa.
Sema iko vizuri pia. Uligusa ya darasa Romeo, umeisikiliza, lakini umeisikiliza Sisi ni Wale kutoka kwa Fina, na ni time nzuri kabisa ya kuweza kujua wiki hii Jumapili kuna nini ambacho kitatokea pale Forward in Faith.
Tulianza kuzungumza ni Jumapili ambayo tunaiendea yenye unabii ambao utamgusa kila mmoja. Ni unabii wa Jumapili ya kufanikiwa kila kona. Na hii ndio sababu ambayo imepelekea sisi tuwe na kivuli leo hii.
Mtumishi wa Mungu kivuli hapa.
Kabisa yani.
Tuanze kwanza kwa unabii wa wiki iliyopita kwa Jumapili ya jana ulimalizika vipi?
Kabisa.
Bana, unabii wa wiki iliyopita, kwanza mimi nitume pole kwa wote ambao hawajafika ibadani.
Alright.
Ambao hawakuja jana bana. Tutume tu salamu za pole.
Ndio.
Kwa sababu kuna vingi vilitokea jana. Vingi na vikubwa.
Hatari.
Ambao hawakuja.
Unajua Mkane amewahi kumtongoza binti akamkatalia.
Sasa
Huyo mtumishi wa Mungu amewahi kumtongoza binti, binti alikataa. Yaani Mkane alitongoza binti, binti alikataa, aligoma, hataki.
Unataka kumaanisha nini hapo?
Nataka kumaanisha nini? Namaanisha kwamba Mkane alikataliwa.
Alikataliwa wakati huo.
Alitongoza binti akakataa.
Hoja ya mtumishi ilikuwa hivi, labda isije kaleta ukakasi kwamba akawa anazungumzia katika utafutaji wake.
Ndiyo.
Kuna kipindi alikuwa yuko Dar es Salaam kwenye utafutaji, akawa amehitaji kupata mwanamke. Sasa yule mwanamke akamkataa. Sasa kitu ambacho alikigundua Antoni kwamba alikuwa sahihi kukataliwa kwa sababu alikuwa hana hela.
Ndio.
Yaani alikuwa machalala kachakaa. Kwa hiyo akasema huyu dada kumbe yuko sahihi mimi kunikataa, hata siwezi kumlaumu. Kwa kinachotakiwa sasa hizi mimi nichape kazi.
Na ilimsaidia ile pale.
Ya, ndicho ambacho aliamua tu kukifanya. Akagundua yeye bwana, kumbe kujiingiza kwenye mahusiano na hela na zenyewe hamna. Ni mateso.
Akapambana kutafuta
Brown, nadhani umeshaanza kunielewa eh?
Nimekupata vyema.
Umeelewa eh?
Nimekuelewa vizuri.
Mkane leo kukataliwa na binti alimkataa Mkane.
Sasa ibada ya kutendewa mema ilikuwa ni ibada nzuri sana. Kila mtu alitendewa mema kwa nafasi yake, kwa sababu tulijaribu kutazama maisha ambayo tulikuwa tunapitia. Wengi tulikuwa tunaonekana tuko kwenye bonde la mateso, kila tulichokuwa tunakifanya kiwezekane, kila tulichokuwa tunakifanya kinakataa.
Ndio.
Kwa hiyo jana ikawa ni siku sahihi zaidi, sehemu pekee ya kutoka kwenye bonde la mateso ama kutoka Lodeba.
Lodeba ya.
Na watu walitoka wengi, walitendewa mema vingi, yani nashindwa hata kuelezea niongelee wapi, lakini waliohudhuria ibada walishuhudia.
Kabisa.
Ila kwa faida ambao hamjagi kanisani, kaka mkubwa na Brown. Ya, kwanza bana Jongo, kwani usije ibadani hata wiki hii? Una shida gani kwani?
Shida haipo, sema tu ni mgawanyiko wa majukumu.
Majukumu Jumapili?
Majukumu kwa maana majukumu ya kiibada pia. Unapokuwa uko pale, mimi nakuwa niko sehemu nyingine pia kwa ajili ya utumishi huo huo.
Asi unaweza ukachapa, ukitoka kule unakuja kumalizia huku. Mungu anaruhusu.
Sawa, inawezekana, inawezekana. Tutafanya hivyo.
Kaka mkubwa pale vipi?
Nitatamani siku moja ufike bana Jongo pale. Na tutakupa maiki uchape chape kidogo. Uchape kalambe kidogo. Tuna ujenzi pale.
Ya, waandaliwe vizuri.
Tuna kaujenzi pale. Kwa ukichapa pale tukipata hata milioni 6 ka haraka haraka utatusaidia sana.
Sawa. Inawezekana tu madam Mungu anaweza kufanikisha yote.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni ibada nzuri sana kwa wote ambao walifika. Sasa mtumishi wa Mungu akasema hii inatutoa sehemu moja inatupeleka sehemu nyingine. Jumapili hii akanituma nije niwaletee ujumbe. Unabii wake bwana wiki hii ni unabii wa Jumapili ya kufanikiwa kila kona.
Ndio. Kabisa.
Sasa iko shida moja mtaani, watu Wanahisi haya maneno mpaka wamegeuza sasa ni kama bana kuna unabii gani, wanachukulia masiara.
Ndio.
Lakini kitu ambacho ndio waelewe, haya sio maneno.
Ndio.
Hili ni neno la kinabii. Ni jambo ambalo linatoka kwenye ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Yaani hakurupuki tu anaamka asubuhi bana we nenda kachape akida na 50 wake.
Ndio.
Ni jambo ambalo linatoka kinabii kabisa, na ni jambo ambalo liko vizuri na lina mafanikio makubwa kwenye maisha ya watu.
Ndio.
Sasa hii ni Jumapili ambayo I'm not sure kuna mtu atakosa kanisani, kwa sababu wote tuko hapa tunahitaji mafanikio.
Of course.
Fanikio la kwanza tumeshalipata kuwa hai hadi leo, hilo ni fanikio la kwanza.
Ndio. Ndio.
Sasa fanikio la pili tunahitaji kuyapata ambayo tunayatafuta siku zote. Unajua kuamka asubuhi hii kaka mkubwa bwana kuja hapa kazini na baridi kali, huji tu unatafuta mafanikio.
Ndio.
Ndivyo ilivyo kwa Bwana Brown anavyotokea nani Tengeru.
Njombe.
Brown anatokea?
Ikwete.
Alafu unajua katika mafanikio yanaanza na location. Unajua hii
Ndio.
Of course,
tuiongee kwa Bwana Brown.
Aha.
yeah.
Mafanikio yanaanza na eneo.
Na
Eneo. Wapi unatoka?
Kuna mtu hawapigagi hesabu watu.
Kabisa.
Mafanikio yanaanza na eneo.
Kabisa.
We mtu unaenda kukaa na mjini kuna umbali wa kilomita 6.
Hatari.
Umeelewa?
Hatari.
Tafsiri yake unaenda mbali na mafanikio. Ile nafasi ambayo ilikuwa inakulazimu sasa kufanya kitu, unatumia saa zima kufika mjini.
Kwa ajili ya safari.
Kwa hiyo unapotumia muda mrefu kutoka nyumbani kwenda kwenye utafutaji lile.
Na pia na uchumi na wenyewe unatumia uchumi mwingi pia.
Sasa unapiga hesabu mtu kwenda kukaa mbali ilikuwa ina maana gani wakati kila siku anatumia nauli 5,000. Kumbe ile 5,000 kwa mwezi ni 150,000. Uweze ukapata chumba cha 80,000 ukaishi mjini.
Inawezekana.
Ukapata nyumba nzuri tu 80,000 ukaishi mjini.
Inawezekana, inawezekana.
Lakini sasa unasema ngoja niende nikakae mbali, alafu nauli unazotumia ni nyingi sana. Kwa hizo ni hesabu tu za mafanikio. Watu hawana hesabu za mafanikio.
Kabisa. Kabisa.
Sasa mimi nitumie nafasi hii kuambia hii ni wiki ambayo hakuna ambaye atatakiwa kukosa, kwa sababu wote tunahitaji mafanikio kama nilivyosema, mafanikio ya kila eneo, mafanikio ya kila kona. Kwani wewe unataka kufanikiwa kwenye jambo gani? Hilo ni jambo la kwanza. Labda nimuulize Mr. Kibona hapo, unataka kufanikiwa sehemu gani?
Mkwanja, mkwanja, mkwanja.
Katika swala la uchumi hiyo iko wazi.
Uchumi, uchumi.
Kaka mkubwa.
Uchumi.
Mafanikio ambayo tunahitaji ni mafanikio mengi, lakini cha kwanza ni kwamba nifanikiwe kuanza kuwa na afya njema.
Yeah.
Mimi na familia yangu.
Okay, Bana Brown.
Mimi nataka kufanikiwa katika kila kona ambayo mimi nahusika. Yani kila nilipo nataka kufanikiwa.
Utapo kanyaga
Siwezi kusema nataka kufanikiwa sehemu fulani.
Ukiinua inuka na baraka zake.
Mimi nataka kila kona.
Okay.
Kwa hiyo nitatembea na unabii wa wiki hili.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sawa, basi hiyo ni jambo jema na ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa kila mmoja. Yawezekana saa hizi labda kuna watu wako kwenye madeni. Sasa namna ya kufanikiwa kutoka kwenye, unajua unapotoka kwenye madeni hayo ni mafanikio. Jambo lolote ambalo unalifanya la kulipiga hatua, hayo ni mafanikio pia. Kama Jongo amesema anataka afanikiwe kwenye magonjwa, hiyo
Afya muhimu sana, unajua mtaji huo.
Kwa hiyo unapotoka kwenye magonjwa unapata tiba, tafsiri yake umefanikiwa. Wengine wanataka kufanikiwa kwenye ndoa, ndoa zimekuwa zikisumbua wala hazina furaha na amani.
Ndio.
Kwa hiyo ili ndoa yako sasa iwe na furaha na amani, ni lazima uje kwenye ibada ya kufanikiwa. Ukishashiriki ibada yetu ya kufanikiwa, basi ndoa yako itakuwa na furaha na amani.
Alright.
Tuko na wale mabinti na kina kaka wanatamani kuoa, wengine wanatamani kuolewa mabinti. Sasa changamoto yao kwenye kuolewa, waoaji hawapo. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, mwisho siku amejikuta yupo kwenye uchumba mwingi mwingi. Kwa hiyo basi mtumishi wa Mungu anasema ili uweze kufanikiwa kuingia kwenye ndoa njoo Jumapili, kwa sababu hii ni wiki ya mafanikio. Kwa hiyo chochote ambacho unataka wewe kufanikiwa ni Jumapili hii. Na Jumamosi pia utapata mafanikio mengine ya kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu. Unajua kukutana na Anthony Mkane ni mafanikio yenyewe haya.
Kabisa.
Ndio.
Hayo ni mafanikio.
Hatari.
Kwa hiyo Jumamosi saa 1 kamili za jioni tunakuwa tuna ibada ya maombi pale.
Unajua mimi nikikutanaga na mtumishi, nikisalimiana naye tukipeana mkono hivi, hayapitagi masaa mawili matatu sijapata pesa.
Ndio. Ndio.
Ni vitu vinafunguka vyenyewe.
Si ndio mafanikio tunayozungumza.
Yeah, of course, yani mimi nikutana na mtumishi hivi, tukashikana mkono tukasalimiana, yani huwa haipiti dakika 45.
Kutana na mtumishi mafanikio. Ni mafanikio tosha.
Upepo.
Upepo.
Safi.
Upepo.
Sasa hiyo jitahidi kutafuta sana namna ya kukutana na mtumishi, kwamba kila mkisalimiana tu unapata fedha.
Upepo.
Basi hilo ni jambo zuri. Sasa mimi niseme kitu kimoja ndugu zangu. Inawezekana wote hapa nimewauliza, kuna mafanikio mengi mmeyaongea hapa. Mwingine amesema nataka mafanikio haya. Unajua ukimtazama tu Brown mafanikio yake kuna vingi anawaza hapa.
Kabisa.
Yani anaweza akawa anawaza gari. Yani kuna vitu fulani hivi.
Unasema?
Yani
Anawaza nini?
Ambalo tayari ninalo.
Kwa hiyo natamani kuwa na gari moja tu. Sitamani kuwa na magari mengi.
Brown.
Sasa katika swala la mafanikio labda nitolee ufafanuzi kidogo. Kuna wote tumetaka tuwe na vitu, mali, nini, nini, nini.
Ndio.
Kuna watu wamefanikiwa kimwili kabisa.
Ndio.
Una kila kitu, una kila yani wewe ni tajiri kwa kifupi, lakini wewe kumbe hujafanikiwa. Mafanikio makubwa zaidi ambayo huwa tunayatazamia katika imani ni mafanikio ya kuwa na furaha na amani ya moyo.
Ndio.
Hayo ndio mafanikio ya kwanza ambayo inatakiwa mtu uwe nayo. Ukiyakosa hayo, hata ukiwa na mafanikio mengine kwako yatakuwa ni mateso tu.
Ndio.
Ndio maana tunaona ndugu zetu wana magari, wana manyumba, wana mabiashara, lakini ikifika usiku wanalala chini au wanachapa viboko au wanalala kwenye jeneza. Hayo sio mafanikio. Kwa hiyo tutafute mafanikio yatakayotufanya tuwe na furaha na amani, alafu hayo mambo mengine tutazidishiwa.
Mm.
Yeah.
Na.
Kabisa. Kabisa.
Ni unabii wa Jumapili, Jumapili ya kufanikiwa kila kona. Tunaposema kufanikiwa kila kona, maana yake ufanikiwe kuokoka au ufanikiwe kwenye ufalme wa Mungu, na hivi ndivyo itakavyokuwa kwako wiki hii.
Mm.
Ufanikiwe kutoka kwenye madeni, ufanikiwe kutoka kwenye magonjwa yanayotibika na yasiyotibika, ufanikiwe kwenye ndoa yako, iwe ni ndoa yenye furaha na amani.
Naam. Ndio.
Halikadhalika pia ufanikiwe kupata mtoto, ufanikiwe kuoa au kuolewa, ufanikiwe kuwashinda maadui zako, ufanikiwe kwenye siasa zako, ewe mwanasiasa. Hii itakuwa kama alivyosema Mtume Yohana, alimwambia Gayo, e mpenzi Gayo, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Hivyo Gayo alikuwa amefanikiwa kiroho, ila kimwili alikuwa masikini, ndio maana akatabiliwa. Na Mtume Anthony Mkane anakutabiria wewe kama ilivyokuwa kwa Gayo, ambaye yeye ilikuwa kwa namna moja ama nyingine. Ukisoma Yoshua 1 ule mstari wa 7 mpaka wa 9 utaweza kuelewa vizuri.
Ndio.
Ni nini ambacho sasa unatakiwa kukifanya? Ni kuanza sasa wewe kuanza kujiandaa kuweza kuifikia Jumapili, Jumapili ya ibada ya kufanikiwa kila kona itakayoendeshwa na mbeba habari njema za Mungu Anthony Mkane, na ibada hii itaanza saa 2 kamili za asubuhi na kumalizika saa 7:30 za mchana pale pale kanisani, kanisa la Forward in Faith.
All right.